TV, langu jina ni Salome Naftari. Tunazungumza michezo kwa ukubwa zaidi. Kubwa zaidi hapo jana Dar es Salaam Young Africans alama tatu muhimu dhidi ya Namungo FC zimeweza kupatikana. Allan Okello man of the match, chuma mbili akiingia kambani hapo jana. Yote ni kuendelea kuzua gumzo na maneno mengi kuhusiana na nani anastahili kuwa MVP ama nani ni bora kuliko nani. Ali Shabani Kamwe amezungumza maneno mengi hapo jana kuelekea mbio za ubingwa, lakini kubwa zaidi kuhusiana na Allan Okello mwenyewe na performance yake na kulinganishwa na watu wengine. Amemtaja Feisal Salum Feitoto kuhusiana na masuala ya MVP, nani anastahili msimu huu. Yote hayo tunaenda kuyachagiza mahali hapa, na kubwa zaidi mbio za ubingwa zimekaaje? Mnyama Simba alikaa masaa 24 pale kileleni, lakini ameshushwa tena na Dar es Salaam Young Africans. Alama zimesalia kuwa mbili tu, ndio gap la pointi ambalo linawatenganisha. Michezo imebaki mitano na pressure imekuwa kubwa kweli kweli kwa timu zote hizi mbili, hasa kubwa kuelekea mbio za ubingwa. Tuko hapa na Dossa Dos Santos kuyazungumza mengi ya kimichezo. Dossa, kwema?
Hatufanani nao ao makolo. Unajua wimbo huo?
Watu wamezoea unaniambia leo umekuja na wimbo gani?
Leo tusiimbe kwa sababu leo ni siku maalum kabisa, ni siku tukufu kabisa ya waumini wa Kiislamu. Ni siku ambayo waumini wa dini yote wa Kiislamu duniani wanasimama Arafa kwa ajili ya kuadhimisha sikukuu ya Idi kesho, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafika. Na Salome,
Kitu ambacho sijakipata mpaka sasa hivi, hujanipa mwaliko Dossa.
Nakupa mwaliko.
Ah, okay.
Na nimezungumza na watu wangu mbalimbali kutoka nchi mbalimbali. Salome anahitaji abaya.
Abaya.
Abaya unalijua?
Si ushawahi kuniona nimevaa vitu vinavyoendana na
Unatakiwa uliongeze. Nimemwambia Kajole kutoka Uingereza, nikamwambia Dennis Doto kutoka Marekani, na ndugu yangu Mungu anajua pia kutoka Marekani, wote kwamba ifikie kipindi sasa Salome apate abaya kuelekea sikukuu.
Ni kweli.
Olanga nimemwambia.
Umemwambia?
Na ameniahidi hilo jambo atalitimiza.
Hana baya.
Kwa hiyo kesho sikukuu huenda inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu itakuwa ni nzuri sana kwako. Salome niambie, Yanga tumeshinda.
Yanga mmeshinda, mmerejea kileleni hapo jana chuma 3-1 dhidi ya Namungo FC.
Si tu kwa ushindi, ila tumeshinda ushindi wa kishindo. Goli 3-1. Wenzetu walishinda goli 1-0. Sisi tumeshinda 3 kwa, elewa, ushindi wa kishindo. Kwa hiyo Yanga vs Namungo. Niwapongeze sana wachezaji. Technical staff. Wamecheza kikubwa mno. Wamecheza kibingwa. Yaani ushindi wa jana ni dhahiri shairi kwamba Yanga anahitaji ubingwa.
Ushindi wa jana
ni dhahiri shairi Yanga amedhamiria kuwa bingwa msimu wa 5 mfululizo. Na ile ilitokea kwa bahati mbaya. Ni namna ligi inavyokwenda hivi sasa. Unajua kitendo cha Simba kushinda juzi kimeongeza ushindani wa hali ya juu kwenye ligi kuu NBC.
Kitendo cha Simba
kushinda juzi kimeongeza ushindani wa hali ya juu kwenye ligi yetu NBC.
Simba inatia pressure.
Na nilisema mwanzo na nitaendelea kusema, ligi kuu msimu huu imeimarika, imeongezeka pressure kwa Yanga kwa sababu ya Simba kuwa bora. Ni ngumu sana Yanga na Simba kupishana kwenye nafasi ya kwanza. Ni ngumu sana. Tumeshuhudia misimu minne Yanga anapokuwa bingwa anaanza moja kwa moja mpaka anachukua ubingwa. Na kama akishuka anashuka mara moja. Lakini safari hii tunaona watu wanapishana. Kwa hiyo hii ni tafsiri sahihi kwamba ligi ni ngumu. Hii ni tafsiri sahihi kwamba mmoja akiteleza ubingwa ataukosa. Na hii inadhibitisha maneno yangu. Ubingwa wa Yanga upo kwa mikono yake mwenyewe Yanga. Ubingwa wa Simba uko kwa mikono yake mwenyewe Simba. Mantiki ni nini? Ikitokea kesi yoyote Yanga anakwenda kupoteza mchezo, Yanga saa ubingwa. Na ikitokea Simba anakwenda kufanya kosa lolote kwenye ligi msimu huu, Simba saa ubingwa. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwapongeza sana wachezaji, technical staff, lakini zaidi nimpongeze sana Allan Okello.
Dossa ni moja kati ya watu ambao walisimama na Allan Okello hata kipindi alipokuwa anapitia nyakati ngumu. Kipindi watu wengi waliona kama hapa mbona kama tumepigwa hivi, huyu sio Allan Okello ambaye tulimleta alikotoka. Lakini Dossa ulisimama naye, bado ameendelea kuprove kwamba ulikuwa sahihi kwenye maneno yake.
Mimi mpira najua Salome. Licha ya kwamba watu wanatafsiri tofauti kauli zangu, lakini mpira nina kiasi na ufahamu. Na ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu, na pia ninamuomba niongezee upeo wa kujua mpira. Allan Okello, mimi ndo mtu wa kwanza. Mimi ndo mtu wa kwanza nikasema Kama ukishindwa kumfananisha Allan Okello na Rafinha, mpeleke kwa Yamal. Mimi si kwa sababu ya ubora wake, lakini the way anavyocheza ni mchezaji ambaye kabisa unamuona anafaa kucheza timu kubwa duniani. Kabisa unamuona ni mchezaji ambaye anaweza kucheza vilabu vikubwa barani Ulaya. Wachezaji wengi wa Kiafrika ni umri ndio unawafanya wasicheze Ulaya, lakini wengi wanacheza Ulaya. Mfano Stephane Aziz Ki, ukienda kuangalia statistiki yake amepita Spain. Allan Okello ukimwangalia kabisa kama sio umri wake, lakini mchezaji ambaye anaweza kazima kwenye vilabu vikubwa barani Ulaya. Kwa hiyo mimi naendelea kusema moja ya usajili ambao umetunufaisha Yanga msimu huu ni Allan Okello na Mohamed Hussein Tshabalala peke yao.
Peke yake. Moja ya sajili ambazo zimewanufaisha
sisi kama Yanga, kwa mtazamo wangu mimi, ni Allan Okello na Mohamed Hussein peke. Wengine wote tumepigwa.
Depu.
Wengine wote tumepigwa.
Wengine wote.
Wote tumepigwa.
Damaro.
Wote.
Mpaka mlimpa uraia.
Nimesema hivi, achana swala la kiuraia, ni swala la kisheria. Lakini nazungumzia on the pitch. Wachezaji ambao kama Yanga tumenufaika nao msimu huu ni Allan Okello na Mohamed Hussein Tshabalala.
Wengine wote mmepigwa.
Na hili Yanga wawe makini sana kuambia wachezaji, ligi ni ngumu na bado tuna mechi ngumu sana za kwenda kuamua ubingwa msimu huu. Tusimtengenezee Allan Okello kuwa ni mchezaji ambaye mwenye nafasi ya kuamua mechi peke yake.
Tegemezi.
Tusimtengeneze kwenye hali hiyo. Ni lazima kila mchezaji anacheza Yanga kumbushwe majukumu yake kwamba hii ni Yanga. Allan Okello hana tofauti na Cristiano Ronaldo wakati anacheza Manchester United 2010 kushuka chini. Ronaldo alikuwa bora kweli kweli. United wamemtengeneza Ronaldo ndo mchezaji wa kuamua mechi. Nakumbuka tulikwenda kucheza mechi ya UEFA Champions League United na AC Milan. Kuna mwanaume mmoja anaitwa Gennaro Gattuso, Salome hujamuona kipindi hicho. Yeye aliamua kuamka na Ronaldo tu. Shule ya Manchester United akaimaliza.
Ikaisha.
Kwa hiyo hofu yangu, mashaka yangu, kuna siku vilabu pinzani vitafanya homework na Allan Okello, tutakosa ushindi. Kuna siku kina nani wachezaji hawa wa vilabu vya kati wakaamua tu leo mimi nadili na Allan Okello, asifunge asiassist, Yanga tutaumia. Kwa hiyo ni wakati wa kuwamkumbusha majukumu kina Mwanengo kwamba anachokifanya Allan Okello wewe pia unaweza.
Ajenda Yanga kwa bahati mbaya.
Hakwenda Yanga kwa bahati mbaya, umetoka huku ulipotoka umekuja Yanga umeaminiwa. Ni lazima ukafanye mambo makubwa, na makubwa ni kama yale unafanya Allan Okello. Kwa hiyo kwangu mimi Allan Okello namdai asilimia 20.
Unamdai 20 hadi hivi sasa.
Asilimia 20. Mpaka sasa asilimia 20. Na deni ninalomdai Allan Okello ni pale tunapokwenda kucheza na mechi ngumu, timu kubwa, timu ngumu, yeye Allan Okello achukue upanga kukata watu vichwa.
Na hilo ndo swali ambalo nilitaka kuja pia. Jana nimeona mzee wa Jambia Wilson Huruma ameandika kitu, ameandika orodha za mechi ambazo Allan Okello amefunga pale, na akasema bado Allan Okello ni mchezaji bora wa mechi ndogo, kama ambavyo uliwahi kuzungumza, unatamani kumuona Allan Okello akionyesha ubora wake kwenye mechi kubwa. Bado Allan Okello ana kibarua cha kuprove kwamba yeye ni bora.
Mimi sitaki kuamini kwamba ni mchezaji wa timu ndogo, Mechi ndogo.
Mechi ndogo.
Ila ninachotaka mimi Allan Okello tunapokutana na timu kubwa aziamue. Allan Okello kacheza Chani. Allan Okello kacheza Afcon. Afcon kuna timu ndogo? Aliamua kuamua. Ila mimi ninachotaka, shauku yangu kuja kuiona mechi mbili ambazo zitakwenda kuamua ubingwa wetu wa ligi kuu NBC na ubingwa wa FA, si ndio? Allan Okello kaziamue mechi dhidi ya Azam. Hiyo ndio shauku yangu kubwa. Lakini kuhusiana na kufanya vizuri, mimi sina doubt yoyote na Allan Okello. Ni mchezaji mwenye kipaji, ni mchezaji mwenye uwezo na ni mchezaji mwenye kujua wakati huu mimi nafunga, wakati huu mimi na assist.
Kwenye ligi yetu sasa hivi tukitazama vilabu vitatu, Azam FC, Simba pamoja na Young Africans, ni kama wana mihimili kila mmoja mchezaji mmoja mmoja. Azam FC wana Feisal Salum Feitoto, tunaona takwimu zake na kila mechi almost anafunga. Lakini tukija kwa upande wa Simba tunamkuta mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama, lakini Young Africans Allan Okello. Kipindi ambacho Allan Okello akifanya vizuri, maswali yanaanza kuibuka, nani ni bora kati yake na mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama. Jana Kuna kauli alizungumza afisa habari wenu Ally Kamwe, ni kama alikuwa anatupa dongo kwa Chama, anasema mpira na umri.
Yes, ni kweli mpira na umri. Na umri ni namba. Lakini Waswahili wanasema ng'ombe hazeeki maini.
Ng'ombe
hazeeki maini. Luka Modric, mchezaji kutoka Real Madrid, alichukua Ballon d'Or akiwa na miaka 30 plus.
Sure.
Salome, mimi licha kujua mpira lakini tafiti nafanya duniani. Cristiano Ronaldo tumeona analofanya.
Amechukua ubingwa juzi na Al Nassr.
Messi kachukua Ballon d'Or mara saba. Mara saba ya mwisho alikuwa miaka 30 na. Kwa mimi naheshimu sana alichokisema msemaji. Lengo lake, point yake mimi naijua. Mimi naheshimu Allan Okello ni bora. Mimi naheshimu Clatous Chota Chama ni bora. Mimi naheshimu Faisal Salum ni bora, naheshimu. Lakini kila mtu ana ubora wake. Kila mtu ana faida yake. Leo ukimzungumzia Allan Okello, ubora wake upo kwenye Yanga, si ndio? Clatous Chota Chama ubora wake upo kwenye Simba, si ndio? Faisal Salum ubora wake upo kwenye nini? Azam. Tusubiri ligi itakapokuwa imekwisha, na bahati nzuri zimebaki mechi chache, tutakuja kumpata mbora kuliko wote ni nani kwenye wachezaji watatu.
Mechi tano zimesalia.
Tusubiri ligi itakapokuwa imekwisha, tutakuja kupata nani mchezaji bora kwenye wachezaji wote watatu.
Takwimu ndizo ambazo zitatuambia nani ni bora. Unaamini kwamba takwimu pekee zinatosha kuamua huyu ni bora na nani sio bora?
Mchezaji anahukumiwa na vitu vingi. Ukiweka takwimu peke yake ndizo zinaweza kumhukumu mchezaji. Leo utamuondoa Diarra kwenye nafasi ya golikipa bora, utamweka Jibri Kasari kwenye ndio kipa bora.
Ukitazama takwimu.
Ukitazama takwimu. Lakini takwimu hizo hizo hatukatai. Allan Okello ana namba nzuri kuliko Clatous Chota Chama. Lakini je, tujaji kwamba Allan Okello hana uwezo kumfikia Faisal? Allan Okello ni bora msimu huu. Chama alikuwa bora kwenye misimu 9. Unajua shida kubwa, watu wanamchukua Chama, wanamchukua na Allan Okello kwenye past season.
Msimu huu.
Yes. Lakini tukija overall kwenye misimu ambayo amecheza Clatous Chota Chama, Chama atakwenda kwa namba 1. Kwenye misimu ambayo amecheza Allan Okello na Chama yupo, Allan Okello atakuwa namba 1. Moja, kwa sababu Allan Okello amewakuta kina Chama na Fei kwenye ligi yetu wa ndani na bado amefanya makubwa kuliko wao. Kwa hiyo ukija kwenye hoja ya msimu huu, mimi nitaondoka na Allan Okello. Lakini ukija kwenye heshima ya ligi yetu, mimi nitakuwa tofauti na Allan Okello.
Utaenda na Chama.
Sababu ni mchezaji ambaye amecheza muda mrefu na amecheza kwenye kiwango chake kile kile. Salome, Yanga sio wajinga. Yanga hawakumsajili Clatous Chota Chama kwa propaganda. Wamemsajili Chama kwa namna ya uwezo anaoonyesha ndani ya uwanja. Wamemsajili Chama kwa sababu ya historia yake kwenye mpira wa miguu kwenye nchi hii. Kwa hiyo mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba umri ndio umesababisha Chama asionekane bora.
Tumeshuhudia mchezo wa mwisho wa Simba ambao alicheza na Dodoma Jiji FC. Ni kama Chama alipata majeraha, alitoka anachechemea kwenye ule mchezo. Ndio maana kama watu wanasema gari limekwisha kukata. Alisema pia Ally Kamwe jana.
Shida yako lazima umtaje Ali.
Kauli zake mimi nenda nazo.
Yani Salome, wewe unapaswa kutambua kwamba Ali mimi ni msemaji wangu wa klabu.
Nalijua hilo.
Na usitarajie kwamba nitatumia lugha ngumu kumkataa. Usitarajie hilo.
Sio malengo yangu pia.
Umeelewa vizuri? Naheshimu sana kazi anayoifanya na ni mtu ambaye ametusaidia kwa namna moja ama nyingine kwenye idara ya habari. Leo klabu yetu imekuwa kivutio kwa sababu yeye yupo. Lakini mchezaji kupata majeruhi ni jambo la kawaida mno. Tumeshashuhudia wachezaji wakubwa duniani, wawe wadogo wawe wazee, wamepata majeraha. Kitendo cha Chama kupata majeruhi kinatokea kwa kila mchezaji. Jambo pekee ambalo mimi naweza nikasema, Mungu amjalie afya njema Clatous Chota Chama.
Na hizi wiki takriban 2 zinaenda kuwa ni nzuri kwa upande wake, kuweza kurejea na ubora zaidi.
Mimi naamini hilo.
Za mapumziko.
Naamini hilo. Chama ametusaidia kama ligi. Kwa hiyo kuna haja ya kila Mtanzania Kuna haja kila mdau wa mpira kumwombea Clatous Chota Chama, Mungu ampe afya njema na amponye majeraha yake.
Turudie vizuri, kuna haja
Chama ametusaidia kama ligi kuu ya NBC. Mimi binafsi na kama Mtanzania na Watanzania wengine, kuna haja ya kila mmoja wapo kumwombea afya njema Clatous Chota Chama kuendelea kuibeba ligi yetu. Leo ligi yetu inazungumzwa kwenye bara la Afrika. Ligi yetu inazungumzwa duniani kwa sababu ya goli ambao amelifunga Clatous Chota Chama. Lakini napenda kurudia haya maneno. Ligi yetu sisi ilizama kwenye mavumbi, si ndio? Ubora, yes.
Kwenye mavumbi.
Tulikuwa tujulikani. Licha ya kuwapongeza Azam kwa promotion kubwa waliotupa, lakini hatuwezi tukasahau mchango wa Clatous Chota Chama alivyokuwa Simba wakati ule, alivyoamua kuitoa ligi yetu sehemu moja kupeleka sehemu nyingine. Kwa kuna nyakati nyingine ni lazima tuheshimu na kumpa mtu heshima yake. Mimi nampenda Allan Okello, mimi nampenda Chama, nampenda Faisal na ni muumini wa wachezaji wote watatu, na kila mtu ana mchango kwenye timu yake.
Kwenye timu yake.
Allan Okello ana ubora wake, Chama ana ubora wake, na Faisal pia ana ubora wake, na kila mtu anaisaidia klabu yake vizuri.
Vizuri. Zimesalia mechi 5. Kila timu ni kama sasa hivi sasa inaenda kujipanga kurejea kwa kishindo kwenye michezo iliyosalia. Kuna wiki takriban 2 hapa ya kujipanga kuhakikisha kwamba ni wiki 2 na zaidi na siku kadhaa kwa ajili ya kujipanga kuona wanarejeaje kumaliza msimu wa 2025 2026. Moja ya kauli ambayo alizungumza hapo jana Ali Shabani Kamwe, ambao mimi pia imeibua maswali kwangu, hizi imani ambazo ako nazo. Amesema kwa namna ambavyo ametazama michezo iliyopo ambao wamekwisha kucheza, ukijumlisha maamuzi ya waamuzi, mwenendo wa mechi, namna ambavyo unaenda, amekuja na maswali kwamba michezo iliyosalia wana kazi ya ziada ya kufanya ili kuhakikisha kwamba wanaondoka na ushindi. Hii kauli ya Ally Kamwe, Dossa, unaitafsiri vipi hadi hapa?
Nakubaliana naye. Kitendo cha kusema tuna kazi ya ziada, nakubaliana naye. Lakini kitendo cha kusema pia tuna kazi ya ziada ya kuchukua ubingwa, ananikumbusha kauli zangu kusema kwamba msimu huu ligi ni ngumu. Ananikumbusha kauli zangu kwamba mtani safari ameimarika. Ananikumbusha kauli zangu kwamba safari hii Simba na nafasi ya kuwa bingwa. Kwa hiyo kauli yake inajenga umoja kwa mashabiki wa Yanga. Kauli yake inajenga umoja kwa viongozi wa Yanga. Na mimi nimpongeze sana kwa kulitambua hili mapema. Kama tukizembea, kama tukifanya makosa kama wanaofanya makosa kina Dube, makosa wanaofanya kina Mwanengo, sisi hatuwezi kuwa mabingwa wa ligi kuu msimu huu. Naendelea kutoa rai. Simba ameimarika msimu huu. Kama tukimchukulia kama tulivyomchukulia misimu mitatu nyuma, neno litabadilika mwishoni. Tuendelee kushikamana, tuendelee kuheshimiana, mwisho wa siku nafasi yetu ya ubingwa itakuwa. Lakini tukimdharau hata theluthi Simba, Simba anaweza akatuadhibu. Ligi ni ngumu, Msalome. Mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba Simba hawajaimarika, kwamba Simba hawajajipata, kwamba Simba wana timu mbovu. Nitakuwa mtu wa mwisho kuamini Simba wana timu. Na naendelea kukwambia, na kama Yanga tusipokuwa makini, Simba anakuwa bingwa ligi kuu msimu huu.
Yanga msipokuwa makini,
Simba anakuwa bingwa msimu huu. Kwa ni lazima tutengeneze umoja nje ya uwanja na ndani ya uwanja, lakini pia kuwakumbusha wachezaji majukumu yao. Kumwambia Mwanengo, nafasi unaoipata Yanga ni dhahabu. Kuna wachezaji wakubwa wanalilia kuja kucheza Yanga. Kumwambia Mwenda, kumwambia Depu, nafasi hizi hazitojirudia tena. Leo upo Yanga, watu wanakupenda, lakini mwisho wa msimu watu watasamarize ulichokifanya. Waipambanie timu. Waipambanie timu. Sisi hatutaki chengine chochote zaidi ya ubingwa.
Kauli ya Mzee Msumi hapo jana alizungumza. Mzee Msumi anasema kuna watu wanacheza mechi zao na wao watazungumza, wana mengi ya kuzungumza. Unaitafsiri vipi kauli ya Mzee Msumi?
Huyo ni mzee wangu haswa. Mmoja ya mzee ambaye Yanga tunapaswa kumkumbatia ni yule mzee.
Moja ya mzee ambao sisi kama wananchi na wanachama tunapaswa sana kumlinda mzee Msumi. Yupo mzee mmoja Salome hujamtaja, anaitwa Shabani Mgonja. Mtu dume kabisa. Ukimwangalia ni mwembamba, lakini yule mzee anatafsiri wembamba reli treni inapita. Mzee Shabani Mgonja huyo.
Unamzungumzia yule alitoa tafsiri ya tukio la Diarra.
Dole la kati. Shabani Mgonja huyo ni mtu ambaye ametumia maarifa makubwa sana kuunganisha kanda maalum ya da kwenye idara ya wanachama. Amefanya kazi kubwa sana. Lakini hawa wazee wanaamini kuna timu inacheza mechi zetu. Haina haja hata kuzungumza na sisi tucheze mechi zao.
Haina haja
Ya kuzungumza na sisi tucheze mechi zao.
kama wao wanacheza mechi zenu.
Na sisi tucheze mechi zao. Si rahisi? Na sisi tucheze mechi zao.
Kwamba si rahisi.
Inawezekana mzee ameingiwa na hofu baada ya kuwa mnyama anacheza vizuri. Inawezekana. Lakini sisi tuna timu bora. Na Simba naye hivi sasa na timu bora. Nachukua kauli ya afisa habari wa klabu ya Yanga, msemaji wangu makini, kila mtu ashinde mechi zake.
Kila mtu ashinde mechi zake. Ndio kitu ambacho kimesalia.
Kila mtu ashinde mechi zake. Lakini hatuwezi tukashinda mechi zetu ikiwa nafasi wanazozipoteza kina Dube, nafasi wanazozipoteza kina Mwanengo, nafasi wanazozipoteza kina Depo, alafu tutarajie ubingwa wa msimu huu. Mimi natoa maneno makali kwa sababu nina hisia na ile timu. Ili tuchukue ubingwa lazima tuwaambie ukweli wachezaji. Tunawapenda, lakini uwajibikaji si ndio tunaupenda zaidi ndani ya uwanja. Mwanengo. Mwanengo.
Mwanengo kafanya hivi?
Mwanengo.
Unamkumbusha nini?
Tunataka magoli. Salome, Yanga jana wamenifurahisha sana. Kabla ya mechi nilikwambia moja ya mechi ngumu ambayo sisi tunakwenda kucheza nayo ni mechi ya Namungo.
Yes.
Nafikiri sasa umenielewa. Kama sio ubora aliokuwa nao Allan Okello, vilio vingesikika leo. Tusingeamka leo.
Shughuli ingekuwa imeisha.
Maiki tungezikimbia leo. Yanga jana tumepiga ngozi katikati ya uwanja, angalia mechi inavyochezwa. Kama angalia Allan Okello anavyotumia maarifa makubwa kuadhibu wapinzani. Ile ndo Yanga ambayo sisi tulikuwa tunaililia. Ile ndo Yanga ambayo sisi tukisema tunaonekana sisi machawa. Ile
ya kocha Molin
ameonyesha tofauti mkubwa sana kati yake na Pedro. Salome, mimi nikisema jambo wewe lichukue.
Ulikuwa na mashaka naye?
Mimi nikisema jambo lichukue. Mimi nilikwambia Pedro hatuwezi. Kaangalia approach ya mechi iliyocheza na Namungo mechi ya kwanza, afu kaangalia mechi ya jana. Kuna usawa?
Hakuna usawa.
Jana watu wanapepea tu namna hii. Na kama Namungo angekuwa sio bora, Namungo angechukua goli 5.
Za kutosha.
Angechukua goli 5.
Molin hadi sasa hivi kwa hizi michezo ambayo umeitazama sasa, yale mashaka yako yameanza kuondoka?
Amenifurahisha. Namuamini. Ingawa sitaki kutumia 100%. Lakini kwa namna timu yetu inavyocheza, inavyoposesi, inavyokaba, naamini Molin ana kitu. Inawezekana siwe kocha mkuu, inawezekana. Lakini mimi natarajia kumuona mwalimu akiwa kwenye technical staff kama msaidizi au kama mshauri. Ni mwalimu ambaye ametusaidia sana kwa kesi kama hiki. Kwa sababu angeletwa kocha mwingine ambaye alikuwa hajui falsafa zetu, hajui chochote kuhusiana na Yanga, sasa hivi bingwa ingekuwa iko Simba kule juu. Lakini nimshukuru sana Molin na nimpongeze kwa dhati ya moyo. Ni mwalimu ambaye ametusaidia na ni mwalimu ambaye ametuwezesha mpaka leo kuwa tunaongoza ligi kwa alama 2.
Asante DOSSA.
Nikushukuru sana Salome.